Service.com.
Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wafanya mazungumzo kwa njia ya simu na kujadili hatua za kuchukua dhidi ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine. Wiki hii Tanzania itaadhimisha mwaka mmoja tangu rais wa awamu ya tano nchini humo John Pombe Magufuli aage dunia. Katika mfululizo wa makala maalum za BBC tumedodosa, je, misingi aliyoiweka inaishi baada yake?
Utakumbuka kwamba amekuwa anasisitiza sana taasisi za fedha zikopeshe makundi maalum ikiwemo wachimbaji wadogo. Sisi tumekuwa tunatekeleza hilo. Hapa katikati tumeanza kusaini mikataba na mabenki matatu.
Na katika gumzo asubuhi hii tunahoji juu ya ziara za viongozi wa mataifa ya Kiafrika kuelekea uchaguzi mkuu. Je, zina maana gani kisiasa ama uchaguzi unaotarajiwa?
Ipo wazi kwamba misingi ya uliberali ndio inayotawala na kuongoza dunia. Mambo kama kuhakikishia demokrasia, biashara, haki za binadamu, kwamba wataendelea kulinda maslahi yao kwa kiasi kikubwa ili kuwezesha ule uungwaji mkono ambao tumekuwa tukiusemea.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitaka tena NATO kuweka vikwazo vya kutoruka ndege katika nchi yake. Ameonya kuwa itakuwa swala la muda tu kabla ya Urusi kulenga nchi wanachama wa muungano huo. Kiongozi huyo alizungumza baada ya shambulio la kombora la Urusi kwenye kituo cha Ukraine karibu na mpaka wa Poland na kusababisha vifo vya watu 35. Rais Zelensky ameongeza kuwa alizungumza na rais wa Baraza la Ulaya na kwamba matumaini ya Ukraine ya kujiunga na Umoja wa Ulaya yanatimia. Urusi imeomba silaha za kijeshi kutoka China. Hayo ni kulingana na maafisa wa Marekani walionukuliwa katika ripoti tofauti za magazeti. Magazeti ya Financial Times na Washington Post yamesema Warusi walikuwa wakiomba serikali ya Beijing msaada tangu uvamizi wa Ukraine ulipoanza. Ripoti hizo hazikuelezea ni aina gani ya silaha zilizoombwa na Urusi. Msemaji wa China katika ubalozi wa Beijing mjini Washington alipinga madai hayo kuhusu Moscow kuomba silaha, akisema China inalenga kuzuia mapigano zaidi Ukraine. Ripoti kutoka Burkina Faso zinasema takriban maafisa wa usalama 13 waliuawa katika shambulio la kuvizia na watu waliojihami kwa silaha siku ya Jumapili. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Shambulizi hilo lilitokea karibu na Taparko, mji ambao mara nyingi hulengwa na wapiganaji wa Kiislamu. Mapema siku hiyo, basi moja liligonga bomu lililotegwa ardhini karibu na mji huo na kusababisha vifo vya watu wawili. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema kipaumbele chake ni kukabiliana na waasi wa kijihadi.
Na maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema zaidi ya watu 30 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo mashariki mwa nchi hiyo. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Wapiganaji wa kundi la ADF walivamia kijiji kimoja huko Kivu Kaskazini na kuwaua na kuwateka nyara watu. Vijiji vingine viwili vilivamiwa na mji mmoja wa karibu na kushambuliwa huku wakichoma nyumba na pikipiki. Maafisa wa eneo hilo walisema kuwa hakukuwa na vikosi vya usalama katika eneo hilo. Mashambulizi ya ADF yanaendelea licha ya mwaka jana kuwekwa utawala wa kijeshi huko Kivu Kaskazini na kupokea usaidizi wa jeshi la Uganda.
Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya unayapata kupitia Radio 5 mjini Arusha. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Redio Muungano. Pia unaweza kupokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa ya habari, kama ulivyosikia kwenye taarifa za dunia, ikulu ya Marekani imetoa dondoo za mazungumzo kwa njia ya simu kati ya rais wa nchi hiyo Joe Biden na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron. Katika dondoo hizo, viongozi hao wawili wamethibitisha nia yao thabiti ya kuiwajibisha Urusi kwa kitendo chake cha kuivamia Ukraine. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Hatua hii inakuja baada ya siku 18 kupita tangu Urusi ivamie Ukraine. Jana Jumapili, kituo cha mafunzo ya kijeshi kilichopo katika mji wa magharibi wa Yavoriv kilishambuliwa na makombora makali. Viongozi wa Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO wanakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky amewaonya viongozi wa NATO kwamba bila ya msaada zaidi wa anga ni suala la muda tu kabla ya roketi za Urusi kutua katika mataifa wanachama wa NATO. Wakati hali ikiwa hivyo, waandamanaji wamekuwa wakipeperusha bendera za Serbia na Urusi. Baadhi ya magari yalikuwa yamepakwa rangi za alama ya Z ambayo imekuwa alama ya vita ya Urusi huko Ukraine baada ya kuonekana kwenye magari ya kijeshi. Maandamano hayo yanaelezwa kuwa yaliandaliwa na kundi la mrengo wa kulia la Serbia. Machi 4 mwaka huu, maelfu ya raia wa Serbia waliingia mitaani jijini Belgrade ili kuonesha uungaji mkono kwa Vladimir Putin na Urusi. Siku mbili baadaye kulikuwa na maandamano ya kupinga vita. Wakati Serbia ilipiga kura kwenye Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi, bado haijajiunga kwenye orodha ya mataifa ambayo yametangaza vikwazo vya kiuchumi kuiadhibu Urusi. Urusi nayo imedai kuwaua wanajeshi wengi wa kukodi katika kituo cha kijeshi kilichopo Yavoriv magharibi mwa Ukraine. Maofisa wa Ukraine wamesema watu wasiopungua 35 wameuawa katika shambulio hilo. Balozi wa zamani wa Marekani katika NATO Kurt Volker amesema kuna sababu ya Vladimir Putin kuamua kushambulia mahali hapo. Nao Umoja wa Mataifa umelaani madai ya kutekwa nyara kwa meya wawili wa miji huko Ukraine. Maofisa wa Ukraine wamesema watu wenye silaha wamemteka Yevhen Matveev, meya wa mji wa Dnipro ulioko kusini mashariki. Madai hayo yamekuja kufuatia picha za usalama kuonesha mtu aliyedaiwa kuwa ni Ivan Fedorov, meya wa mji jirani wa Melitopol, akitolewa nje ya jengo akiwa amebeba begi kichwani Ijumaa iliyopita. Nayo Marekani na China zinatuma wasaidizi wakuu kukutana mjini Roma, Italia hii leo, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya nchi hizo mbili kuhusu vita vya Urusi na Ukraine, na huku afisa wa Marekani akiripoti kuwa Urusi katika siku za hivi karibuni imeomba msaada wa kijeshi kutoka China.
Ni Florian Kaijage. BBC inakuletea mfululizo wa makala maalumu ya mwaka mmoja baada ya kuaga dunia kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Miongoni mwa mambo ambayo yatasalia katika vitabu vya kumbukumbu ni pamoja na mabadiliko aliyowahi kuyafanya katika sekta ya madini. Mwenzangu Roncliffe Odit amekita kambi katika mji wa madini wa Geita, yeye pamoja na David Nkya. Na muda mfupi uliopita nimezungumza na Roncliffe Odit ambaye amenieleza hali ilivyo kwa sasa, ingawa nimetaka kujua yuko sehemu gani ya mji wa dhahabu Geita.
Kwa sasa nipo katika mji wa Geita. Nimefika hapa mji wa Geita jana nikiwa pamoja na wenzangu, na tumepata mapokezi mazuri katika mji huu. Ni mji ambao umechangamka, mji ambao wenyewe kama wanavyosema hapa, mji wa migodi na madini, na tumepata fursa ya kutembea tembea katika mji huu. Biashara wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Yaani kwa ujumla mji huu hauna tofauti sana ninapoongea na wenyeji na mwaka mmoja uliopita, bado shughuli zinaendelea, biashara na mji umechangamka.
Mwaka mmoja baada ya kifo cha rais aliyekuwa mamlakani ni John Pombe Magufuli, hali ikoje kwa sasa?
Naam, ukweli ni kwamba mji huu ama mkoa huu wa Geita sawia tu na maeneo mengine mengi yalikuwa yanapata faida kubwa sana wakati wa utawala wa serikali ya awamu ya tano. Sasa kwa ujumla hali kwa sasa inaendelea, japo wenyewe unapoongea na watu hapo wanahisi kwamba maendeleo hayaendi kwa kasi ile waliokuwa wakipata wakati ule wa utawala wa hayati Magufuli. Jambo moja ambalo Magufuli anakumbukwa nalo sana ni sekta ya madini ambayo aliweza kuiboresha na kuhakikisha kwamba wenyeji ama wale wachimba madini, wachimba migodi wanafaidika sana na malipo ya kazi yao. Sasa hilo bado linafanyika japo si kwa kasi ile ile ambayo ilishuhudiwa hapo awali, lakini wenyewe wanasema bado hali ni nzuri tangu wakati huo. Mwenzangu David Nkya amepitapita na kuongea na baadhi ya wadau na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hili ni soko kuu la madini hapa mkoani Geita. Soko hili lililoanzishwa wakati wa utawala wa hayati Rais Magufuli katika kukuza sekta madini nchini Tanzania tayari limeongeza mauzo ya dhahabu kwa asilimia 17.
Kilo 10,780 za madini ya dhahabu zenye thamani ya dola milioni 500 zimeuzwa katika soko kuu la dhahabu mjini Geita toka kuanzishwa kwa soko hilo mwaka 2018 mpaka Julai 2021.
Moja ya lengo kubwa kabisa la kuanzisha soko hili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mnyororo sawa wa thamani ya dhahabu kutokea inapochimbwa mpaka inapofika hapa na hatimaye kuuzwa ndani ama nje ya nchi, jambo ambalo baadhi ya wadau wanasema limefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Tumaini Bigazaba Ngarama, nafanya biashara ya dhahabu, lakini pia katika soko hili la dhahabu mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Kwa kweli juu ya biashara ya dhahabu sasa hivi ni nzuri, na ukilinganisha sasa hivi dhahabu zinapatikana kwa wingi. Kwa kweli uamuzi wa serikali umetusaidia sana sisi wafanyabiashara.
Kwa mujibu wa Dr. Venance Mwase, kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la madini taifa, tayari kuna mkakati maalum wa kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwakopesha ili kuinua sekta hiyo zaidi na zaidi.
Utakumbuka kwamba amekuwa anasisitiza sana taasisi za fedha zikopeshe makundi maalum ikiwemo wachimbaji wadogo. Sisi tumekuwa tunatekeleza hilo, na utakumbuka hapa katikati tumeanza kusaini mikataba na mabenki matatu.
Waziri wa madini nchini Tanzania, Doto Biteko, amesema ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kumekuwa na ongezeko maradufu la wawekezaji katika sekta hiyo, jambo ambalo linaashiria uwepo wa mazingira mazuri kwa wawekezaji.
Mheshimiwa Rais katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake tumeona uwekezaji wengi sana wanakuja nchini. Tulikotoka vibali hata vya kusafirisha madini vilikuwa vinachukua muda mrefu sana. Serikali imeondoa urasimu huo.
Lakini ni kwa namna gani Tanzania inaweza kunufaika zaidi na sekta ya madini ambayo inaonekana kukua maradufu ndani ya mwaka mmoja? Walter Nguma ni mchambuzi wa masuala ya biashara na uchumi.
Ni kupitia sekta hii ya madini Tanzania tunaweza tukaongeza idadi kubwa ya vijana wengi wa Kitanzania kuweza kujiajiri katika sekta hii. Kama unavyoona kwamba kwa mwaka huu zimetolewa leseni zaidi ya 8172, na ukiangalia kati ya hizo leseni zilizotolewa 5937 zote zimetolewa kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni kwa namna gani sekta hii inaweza ikatoa ajira nyingi kwa vijana wengi.
Huenda ukawa ni mwaka mmoja wenye mafanikio katika sekta ya madini inayoliingizia taifa asilimia 7.7 ya pato lake, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Madini mwaka 2021. Lakini bila shaka juhudi zaidi zinahitajika ili kufikia lengo la asilimia 10 ifikapo mwaka 2025.
Naam, ni taarifa yake David Nkya kama ambavyo mwenzangu Roncliffe Odit ameikaribisha hapo. Sasa nikuulize, wakati tunapoelekea kuagana mimi na wewe Roncliffe Odit, nini ambacho kimekuvutia katika mji wa dhahabu, mji wa madini Geita?
Maanake nimetembelea soko kuu la dhahabu hapa Geita, nikajionea mwenyewe dhahabu inavyouzwa. Unajua sisi wengine ambao tumelelewa Mombasa na mengine ya Kenya tumezoea kuona dhahabu ambayo ishasafishwa, yani dhahabu ambayo ni mkufu, ni pete, lakini hapa sasa nimepata dhahabu ambayo ni jiwe tu lenyewe lile la dhahabu linauzwa. Hilo limenifurahisha sana.
Naam, ni Roncliffe Odit akihitimisha mazungumzo nami. Awali pia kulikuwa na taarifa yake David Nkya. Kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara.
Naam, asante Regina, na moja kwa moja nianzie barani Afrika ambako wawakilishi wa Afrika Mashariki, timu ya soka ya Simba imekuwa inaongoza kundi D kwenye michuano ya kombe la shirikisho baada ya Simba kupata ushindi hapo jana wa goli 1-0 dhidi ya Berkane, na hivyo Simba wana alama 7 katika kundi D.
Naam.
Wakati katika matokeo mengine ASEC Mimosas wamefikisha alama 6 katika kundi hilo D baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya US Gendarmerie, na hivyo timu pia Berkane watakuwa wao wakipata alama 6 sawa sana ASEC Mimosas, wakati Gendarmerie wao wakiwa na buruza mkia kwa alama 4. Matokeo ya michezo mingine ambayo ilipigwa hapo jana, Zanaco walichapwa nyumbani na Al Tripoli kwa 3-2. Kwenye michezo ya kundi B, Orlando Pirates walishinda goli 3-0 dhidi ya Royal Leopard, wakati J Soro wakishinda goli 1-0 dhidi ya Al Ittihad. Kundi C, Coton Sports walitoshana nguvu na TP Mazembe kwa sare ya goli 2-2, wakati Al Masry wakishinda goli 1-0 dhidi ya AS Otoho. Kule nchini Hispania, FC Barcelona wamezidi kujikongoja na kukaza msuli baada ya kuwa na msimu mbaya mwanzoni. Wamefika kwenye nafasi ya tatu kwa kufikisha alama 51 baada ya ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Osasuna, na vinara wa ligi hiyo vijana Don Carlo Real Madrid watakuwa wanashuka dimbani leo kucheza.
Na Real Mallorca. Lakini nikujuze pale England, Arsenal wamesogea mpaka nafasi ya nne baada ya jana kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Leicester City, na hivyo Arsenal anafikisha alama 51 akiwaacha Manchester wenye alama 50 kwenye nafasi ya tano. Kwingineko, Mhispania Cesc Fabregas pamoja na Luis Suarez wameweza kuwatetea wachezaji wenzao na kuwafariji nyota wawili wa klabu ya PSG Neymar dos Santos Jr pamoja na Lionel Messi ambao jana walikuwa wakizomewa na washabiki wa PSG kila walipokuwa wanagusa mpira katika mchezo wa ligi ya Ufaransa Ligue 1 walipokuwa wakicheza na klabu ya Bordeaux. Niseme kwa heri kwa sasa, Regina.
Shukran.